Sasa hapa Amana nipo, ukiandika tu hivi hapa Amana, inakuja ishu za Amana zote. Ndio ikaja ishu moja ambayo mwananchi ameripoti, mimi nimeumwa, nimeenda pale, nimetibiwa, nimelipishwa 700,000. Mimi nikashtuka, 700,000 kwenye hospitali zetu hizi ni gharama za nini hizo? Akasema nilivyolipishwa 700,000, risiti sikupewa, taarifa ya ugonjwa wangu sikupewa, lakini nikaondolewa hospitalini, ikabidi nikalale gesti tena kule, nikaanza kulipa nesi awe anakuja kunihudumia. Maana yake ni nini? Maana yake kuna daktari mmoja ambaye na jina ametajwa na mawasiliano waliokuwa wanafanya nimepewa kwa WhatsApp, maana kwamba ilikuwa ni rushwa. Katengeneza duka la huduma ndani ya hospitali yetu. Unatafuta mteja kule, unamwambia twende kwenye hospitali yangu, yaani anaigeuza hospitali ya serikali iwe ya kwake kwa muda, afanye hiyo biashara na huyo mgonjwa, hela atie mfukoni. Ametumia vifaa vyetu, ametumia vitanda vyetu. Huu ni wizi. Hawa ndio wanaohujumu serikali. Ndio nikasema pale, mimi jina simtaji, nimemwambia mkuu wa kituo anamjua, amchukulie hatua mara moja. Yaani kesho aniambie kwanza hizo hela alishazirudisha kwa huyo mgonjwa alizozichukua, kisha hatua zote za utumishi za kujieleza ilikuwaje zifuatwe. Sitaki kukosea hata hatua hata moja. Naamini hatua huwa zinaanza na kusimamishwa kazi kwanza, kupisha uchunguzi, si ndio? Maana
Naitwa kwenye kamati ya nidhamu, alafu tunamsikiliza kwenye kamati ya maadili, alafu akija pale tuna solicit medical evidence, alafu tutaomba ruhusa kwa katibu mkuu ya kumwita kwenye kamati ya nidhamu.
kwenye kamati ya nidhamu. Rudia tena hizo hatua. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tunakuja pale tunamsikiliza, na kwa sababu evidence zipo, kwa hiyo tukishapata hizo evidence ndio tunamtaarifu, tunaomba ruhusa kwa katibu mkuu ya hatua inayofuata.
ndiyo, sawa sawa.
Ndio.
Hayo ndiyo mambo, hamna kukosea hatua.
Sawa.
Baadaye anakwenda kushinda kesi. Maana kesi nyingi serikalini tunashindwa kwa sababu unakosea shitaka, si ndio? Hamna kukosea shitaka, evidence zote zipo, shahidi zote zipo. Huyu awe wa mfano. Akishamalizwa huko kwa katibu mkuu, baraza lake la taaluma linamhusu likashughulike naye. Hatuwezi kuwa na madaktari wasio waadilifu ambao wanageuka majambazi ndani ya vituo vya serikali huku wameaminiwa. Anaharibu taaluma ya udaktari, ikiwemo ambayo ni taaluma yangu mimi. Chukua hizo hatua kuanzia kesho.